Video iliyomwonyesha Rayvanny na Paula wakiwa wako garini basi wanakisiana, basi imeleta mjadala mwingi katika Instagram na wengi wamezidi kuingilia pale ambao walikuwa hawajahusika. Nani alikuja akapostiwa na Harmonize, na Harmonize akitoa sababu nyingi za kumposti kuweka wazi kwamba kosa ni kosa, basi Rayvanny alikuwa amekosa na ilikuwa kwake ni sahihi kuweka wazi katika Instagram ya kwamba Rayvanny alikosa na anafaa kukosolewa. Na basi wengi walichukulia katika positive way, wengine wakachukua ina negative way, na kuna wale ambao walikuwa wanamponda Harmonize amefanya kibaya, na kuna wale ambao walikuwa wanamuunga mkono, na ilienda hivyo hivyo. Basi Rayvanny akapelekwa na Harmonize na Kajala katika police station, na walikuwa wanamshtaki Rayvanny kwa maana inasemekana Paula bado ni mwanafunzi na anasoma, na inafahamika ni makosa kwa mtu ku fall in love na mwanafunzi wa shule. So hapo jana katika Instagram, Salam SK, manager wa Diamond Platnumz, aliposti kipanya hivi na kuweka wazi kwamba huyo ni Harmonize na kuandika maneno ambayo yalikuwa yanamuhusu Harmonize ya kwamba yeye ni mnafiki, anataka msanii mwenzake, anamtakia mabaya msanii mwenzake ambao akiwa ni Rayvanny, baada ya kuhangaika katika police station kumshtaki Rayvanny. Na katika maandishi yale basi yanafahamika kwamba katika kumripoti Rayvanny basi hakufaulu, na aliweka wazi kwamba Harmonize ni kama panya mwenye anazurura zurura, basi ingekuwa akizurura hospitalini kuangaikia kizazi chake basi ingekuwa saa badala ya kulea mtoto ambao ni wa kukodi. Na ilifahamika wazi kwamba basi Zuu si mtoto wa Harmonize, na mambo ndo yalienda hivyo. So hii leo katika Instagram naye Baba Levo amekuja kumwattack Harmonize. Ameweka wazi kwamba ile nyimbo ambayo alitambulisha kwamba atakuja kuitoa ya Harmo Mavi, basi huu ndo muda mwafaka wa kuutoa wimbo huo, na ni posti ambayo imewekwa hapo nyuma nyuma na imepata likes nyingi na views nyingi na comments nyingi sana, wengi wakimkejeli Harmonize, wengi wakisema si vyema. Na tunafahamu kwamba baada ya Salam SK kuweka posti ile ya panya, basi kuna wengi walikuja kumwattack sana Harmonize, akiwa Baba Levo mwenyewe, akiwa Grafa wa Diamond Platnumz, Lukamba, Mose Iyobo, naye Liza pia. Na tumeona pia Innoss'B akisema anatafuta dictionary basi ya Kiswahili ajue nini ambayo Salam SK ameandika. So kwa sasa Harmonize anapata mtihani mgumu na kila mtu amemgeukia Harmonize. Harmonize ameatakiwa na kila mtu, hakuna mtu mwenye anamsapoti Harmonize, lakini yeye mwenyewe anasimama na kauli yake kwamba kosa ni kosa, mtu akikosa basi anafaa arekebishwe. Naye Baba Levo ametake advantage, naweza sema ametake advantage kwa sasa. Ameweka wazi kwamba anataka kutoa ile ngoma yake ambayo alikuwa aitoe, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri akatoa nyimbo na Diamond Platnumz ambayo walipa jina ya Shusha, na leo ameweka wazi kwamba basi muda wote unaweza pata link katika bio yake ya Instagram, akidondosha ngoma lile ambalo alikuwa amesema ataliachia la Harmo Mavi. So wengi wanaisubiri, na kama goma litatoka basi inaonekana litapata views nyingi na kila mtu atataka kuangalia nini ambacho Baba Levo amekiimba mle. Na kwa sasa ndo hivyo, na kama huja subscribe katika channel yetu pendwa ya The Wave, fanya hivyo. Tuko hapa kupa more updates kwa vitu vinavyoendelea chini ya kapeti. Asante kwa kuniazima masikio yako.